Ibada ya sanamu. Mungu anasema geuka kwa njia mbaya, yanyosheni, yanyosheni mapito yake, yanyosheni mapito ya Bwana kwa kugeuka kwa njia mbaya, kwa kukiri maovu na kuachana nayo na kuiacha njia mbaya. Yesu akumwaga damu, Yesu akumwaga damu, uendelee kukaa kwa dhambi zako, hiyo si sababu. Yesu akumwaga damu, uendelee kuishi maisha machafu, maisha ya kinafiki, hiyo si sababu. Yesu hakwenda msalabani ili uishi maisha machafu. Alienda msalabani kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu machafu, ili kuwe na kikomo, ili kuwe na kikomo ya dhambi na makosa. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema. Hauna damu, hauna damu ya kuosha dhambi zako, hauna. Weka kiburi yako chini. Hauna damu ya kuosha dhambi zako. Unahitaji damu ya Yesu Kristo ili dhambi zako na zangu zioshwe. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu, ndio maana Mungu akamtuma Yesu. Na kabla Mungu kumtuma Yesu, Mungu alimtuma Yohana. Licha ya kuwa Yesu alikuwa, Yohana alihubiri toba. Damu haioshi dhambi ambazo hazijatubiwa. Mungu anakuita upate toba. Mungu anakuita ukiri maovu yako uachane nayo. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya na weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Formula ya kuingia mbinguni haijawahi badilika. Lazima uone dhambi zako, lazima uzikiri, lazima uzitubu, lazima muamini Yesu zioshwe, lazima udhihirishe imani kwa ubatizo, lazima uishi maisha matakatifu. Mungu anataka toba na imani katika damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna bwana ya wenyewe kidogo, bibi ya wenyewe kidogo, hakuna shortcut. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Hakuna shortcut. Usifikirie utaishi maisha mabaya halafu mwisho wa siku Mungu akuhurumie. Ondoka kwa mawazo hayo, hiyo ni deception. Yesu akikwambia uzitubu, zitubu. Akikwambia uachane nazo kwa uwezo wake, uachane nazo. Neno la Mungu ni taa, linamulika giza yako na yangu. Neno la Mungu ni maji, ni maji linaosha dhambi zetu. Watu waokolewa kwa neema kupitia imani. Uko na imani, imani hata ni ya Yesu. Mungu amekupatia vyote bure. Chunguza moyo wako, chunguza njia zako. Nini unapenda? Nini unatumikia? Ni mwili ama ni Yesu? Tubu kiburi wewe, tubu njia zako mbaya. We ni marehemu, marehemu unaishi. Waefeso 2:1, Mungu anamwita mwenye dhambi marehemu. Mtu yote ambaye hajapatanishwa na Yesu ni marehemu. Jihurumie, jisikitikie, kiri dhambi, wachana nazo.
Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya!